Swadakta, na natumai hujambo mtazamaji. Karibu, jina langu ni Kenneth Bwire. Mbunge maarufu kama Bobi Wine maarufu Robert Kyagulanyi amefunguliwa mashtaka upya ya kutaka kuipindua serikali ya Rais Yoweri Museveni katika mahakama ya kawaida muda mfupi baada ya mahakama ya kijeshi kutupilia mbali kesi ya kumiliki bunduki na risasi na kumwachilia huru. Mashtaka mapya ambayo sasa yanamkabili Bobi Wine kulingana na waendesha mashtaka ni kujaribu kumuumiza Rais Yoweri Museveni kwa kumpiga mawe ama kupiga mawe gari lake. Eunice Ndiwalana wa mahakama ya Gulu amesema kwamba mahakama aliyopelekwa haina uwezo wa kusikiliza kesi ya uhaini. Wakati huo huo, viongozi wa upinzani wakiwemo Dr. Kizza Besigye nao wamekamatwa muda mfupi baada ya Bobi Wine kufunguliwa mashtaka upya. Na nchini Kenya, mamia ya Wakenya wakiwemo wanaharakati na mawakili wameshiriki maandamano ya amani katika jiji la Nairobi kushinikiza serikali ya Uganda kumwachilia huru mbunge Bobi Wine na wengine 34 wakiwemo wabunge, wakiwa wamevaa utepe wa rangi nyekundu na kubeba mabango yenye maandishi ya kuelezea hisia zao dhidi ya utawala wa Rais Yoweri Museveni na kuimba nyimbo za kumtaka Museveni kuondoka madarakani. Waandamanaji wameshutumu jinsi wananchi wa Uganda wanavyokandamizwa katika karne ambapo kila mtu ana uhuru wa kuzungumza na kujieleza. Waandamanaji walielekea hadi majengo ya bunge la kitaifa jijini Nairobi na kuwashinikiza vilevile wabunge wa Kenya kuzungumzia swala hilo katika vikao vya bunge. Licha ya Bobi Wine kuzuiliwa nchini Uganda, Wakenya wanasema ni jukumu lao kuzungumzia yanayowakera majirani, hasa ikilinganishwa kuwa ni vigumu kwa maandamano kufanyika nchini Uganda chini ya utawala wa Museveni.
Tuko hapa kama vijana, tunaona vijana ndio tunaweza komboa hii Afrika. Hakuna haja ya sisi kuharibu Afrika alafu tunaenda Amerika. Tuko hapa tunataka tutengeneze hii Afrika yetu, na hii mambo ambayo inaendelea Uganda ambayo inafanywa na Museveni, tunataka sisi kama Wakenya itaisha na tutaimaliza.
Bobi Wine ni kijana mdogo ambaye mara nyingi wanatuambia kwamba sisi vijana tusome, tuende shule ili baadaye tukue viongozi, lakini mbona wanatuua kabla hata wakati wetu wa kuwa viongozi ufike?
Tunazungumza kwa niaba ya wa Uganda sababu amewakanyagia sana, amezima internet, amezima social media. Kwa hivyo sisi hatuwezi kubali kuona jirani wetu akipitia hayo, ndio sababu tunazungumza kwa niaba yao na tunajumuika na wao leo.